Naomba uniruhusu nikufundishe na kukuletea topic ambayo iko kwenye eneo la maendeleo binafsi au personal development, maendeleo binafsi. Natamani nikupe baadhi ya vitu ambavyo vitaweza kusaidia maisha yako, vitabadilisha fikra zako, vitabadilisha kasi yako ya maendeleo. Natamani uwe na maendeleo ambayo utajivunia wewe na watu wanaokuzunguka watajivunia, Mungu atajivunia pia maendeleo yako. Funguo nne zinazo control maisha yako. Funguo nne zinazo control maisha yako. Maana ya funguo nini? Maana yake nakupa keys, nakupa funguo ambazo zinaweza kukusaidia kufungua baadhi ya milango kwenye maisha yako. Nakupa funguo ambazo zinaweza zikafungua baadhi ya milango kwenye maisha yako. Milango ambayo wengine wameshindwa kuifungua, milango ambayo yamkini huko nyuma ulishindwa kuifungua, milango ambayo yamkini iliwahi kuwa wazi lakini wewe ukaifunga bila kujua. Kwa hiyo hii milango imekuwa ikicontrol maisha yako, lakini bahati mbaya imefungwa. Naomba nikwambie funguo hizi zitaweza kufungua milango hiyo katika maisha yako. Na nakupa funguo nne tu zitakazokusaidia. And I promise you, hivi vitu nimevifanyia kazi kwenye maisha yangu, nimeona vinavyotengeneza utofauti mkubwa sana na sijaacha kuvitumia hata wakati mmoja, kwa sababu nimeona vina control kubwa sana katika maisha yangu. Funguo namba 1 ni funguo inaitwa respect. Heshima. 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 Utakuja kugundua kwamba hata kama umesoma, hata kama una connection sana, hata kama umesafiri sana, hata kama una exposure kubwa sana, hata kama fursa ziko nyingi upande wako, ukikosa heshima watu watakudharau. Ukikosa heshima watu hawatakuheshimu. Ukikosa heshima unaweza ukafukuza baadhi ya watu wazuri ambao Mungu aliwaleta kwako ili kubadilisha maisha yako. Swala hili la Mungu kuwaleta watu kubadilisha maisha yako limenikumbusha, nimewahi kurekodi hapa video inasema Mungu anatumia njia zifuatazo au njia ambazo anatumia Mungu kukutambulisha. Sasa wale watu, ile topic itafute njia anazotumia Mungu kukutambulisha, topic ni hiyo. Wale watu ambao Mungu ameweza kukupa wakati unakutambulisha, ukikosa heshima wale watu wote wataondoka kwenye maisha yako. Ukikosa heshima wale watu wataondoka. Na watu wengi wanaokosa heshima yamkini wanajikweza na vitu kama hivyo, na Mungu ana tabia ya kuwashusha watu wa namna hii. Funguo wa kwanza ni heshima. Jiheshimu na waheshimu watu wengine. Funguo namba 2 ni thamani. Ni kwa namna gani umetengeneza thamani kwenye maisha yako. Ni kwa namna gani tukikuona tunaona value. Tukitazama CV yako na kuisoma CV yako ina thamani kiasi gani? Tukikutazama vitu unavyoviongea tunaona vipi value yako. Ndio unatafuta kazi, ndio unataka connection, lakini watu wakikuona, watu wakiongea na wewe wanaona value ipi kwenye maisha yako. Na pia ni vitu gani ambavyo wewe unavipa thamani, ni vitu gani ambavyo ni value unaweza ukavisimamia kwenye maisha yako. Naomba nikwambie, ukikosa thamani kwako na ukakosa vitu ambavyo wewe unavipa thamani, kuna nafasi kubwa sana utapoteza umaana kwenye maisha yako na utashindwa kuyamudu maisha yako. Funguo namba 3 ni relationship, mahusiano. Uko vile ulivyo kwa kadiri ya watu ambao unahusiana nao. Mtu mmoja akasema wewe ni wastani wa watu watano unaohusiana nao. Mara nyingi sana watu ambao ni sensitive na wanaofanya due diligence na kuangalia labda wakupe cheo kwenye maisha, wakupromote, wakupeleke sehemu fulani. Na mara nyingine hata kuna baadhi ya nchi ukiwa unaenda kutafuta visa wanaangalia pia watu gani wanaohusiana na wewe mitandaoni. Kwa be very careful, nani unamlike, nani unamfollow, nani anakufollow, kwa sababu hao ni part ya mahusiano yako. Watu wanaokuzunguka wana uwezo wa kujenga aina za tabia kwenye maisha yako. Watu wanaokuzunguka wana uwezo wa kujenga namna wewe ulivyo au uwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini sana. Maandiko yanasema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwingine. Watu unaohusiana nao wana determination kubwa sana kwenye maisha yako, na naomba nikwambie wana nafasi ya control kubwa sana kwenye maisha yako. Uwe makini sana na huo ufunguo namba 3, relationships, strategic relationship.
Funguo namba 4 ni kasi. Nafahamu unataka kusoma, nafahamu unataka kuwa na pesa, nafahamu unataka miaka kadhaa ijayo uwe sehemu fulani, natamani unataka kuwa mjasiriamali, lakini naomba nikwambie, unatumia kasi ipi? Yawezekana mimi nina gari na rafiki yangu mwingine ana gari na wote tunatamani kwenda Arusha. Naomba nikwambie, atakayewahi kufika ni mtu aliyetumia kasi ya tofauti na mwingine. Ukitumia kasi ndogo utafika kwa kuchelewa, ukitumia kasi kubwa utafika. Sasa nafahamu kabisa mafanikio, kasi sio issue, na tunaweza tukafika muda tofauti tofauti, lakini naomba nikwambie kwenye maisha kuna baadhi ya maeneo kuwahi ni muhimu. Watu wanaowekeza wanafahamu. Kuna watu ulimwengu huu, kati ya vitu vilivyofanikiwa ni vilivyofanya wakafanikiwa ni kuwekeza mapema wakati watu wengine hawajagundua kwamba sehemu hiyo kuna fursa. Kasi. Wengine wakija kugundua sehemu hiyo kuna fursa, anatoka anakwenda sehemu nyingine. Jack Ma alikuwa anatoa ushuhuda wake. Kati ya vitu vilivyomsaidia alikuwa anaona sehemu na anakwenda kwa kasi kabla watu wengine hawajafika kwenye kuinvest eneo hilo. Wakija kugundua wakaanza kuwekeza hapo, kila mtu anatoka anakwenda sehemu ambayo watu hawajawaza kabisa. Kwa nini? Alikuwa anatumia kasi mapema kwenda kabla watu wengine. Sasa unafanya nini ambacho spidi yako ni ndogo? Naomba nikwambie, kama ni mahusiano yako na Mungu, ongeza kasi. Kama ni mahusiano yako ya kimapenzi, ongeza kasi katika hayo mahusiano. Fanya vitu kwa spidi. Kama ni wewe kutaka kusoma, kasi. Nenda, ongeza spidi kwenye mambo yako, ongeza spidi ya kusoma, ongeza spidi ya kujuana na watu, ongeza spidi. Na kama unafikiri ulikuwa umechelewa, basi hutakiwi kabisa kutembea, unatakiwa ukimbie na ikiwezekana upae, kwa sababu kasi ni mojawapo ya funguo inayo control maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.